Karibu tena mtazamaji. Kutokana na ongezeko la idadi ya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini, viongozi wa muungano wa makanisa wanaishinikiza serikali kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa ili kuzuia kuenea kwa korona. Wakizungumza katika kaunti ya Machakos wakiongozwa na mwenyekiti wao Askofu Daktari Nicholas Muli, viongozi hao wamewalaumu wanasiasa kwa kuonekana kuwaongoza wananchi kukiuka masharti yaliyowekwa na serikali pamoja na Wizara ya Afya ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
Kia muno. Ye viewed nake we niyilele.
Kuna hii shida ya COVID-19 na vile tunaona siasa zimeanza, sijui ni siasa za nini, na ninajua ukweli wa mambo. Kuna wakati serikali itapeana nafasi ya wakati wa siasa, na hiyo wakati, kwa nini tusigojee wakati huo? Kwa hivyo tunaomba serikali kupitia kwa president, ingekuwa ni vizuri tufanye kitu kimoja kwanza. Nchi yetu ina zile ajenda nne na tukaconcentrate katika ajenda hizo nne, na ikifika wakati wa siasa itangazwe kama vile inafanyangwa katika miaka ile mingine, tukaweze kujua ni wakati wa siasa, na hata nasi tuna mambo ya kusema katika siasa, msitudharau.
Enda kanisa karibu yote utakuta we are observing these guidelines, but in the political gatherings they are not really observing. Ningeomba serikali, if possible, meanwhile they can ban the political gatherings and the meetings until further notice, so that we care about our Kenyans, because we are here in this country to care about our community.
Na mtazamaji, na sasa turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeiangazia awali ambapo